Yeah. Oh no no no. Ah, yeah. Girl, it's up to you, but I dey pray you say I do. Yeah. Ah, yeah. Go tell your papa, say na me dey come for you. Yeah. Iyo gogo, iyo gogo. Kaije na nke bishop na ego adigo. Iyo gogo, iyo gogo. Kaije na nke bishop na ife adigo. Today na today, and when I finish you go know say na me. Yeah. As you dey the delay to prove my loving, you must chop my money, yeah. 'Cause my bank alerts na bagam, my checking on the bounce, my mansion on na badam. Baby, take a look around. My bank alerts na bagam, my checking on the bounce, my mansion on na badam. Make you take a look around. Ah, yeah. Girl, it's up to you, but I dey pray you say I do. Yeah. Ah, yeah. Oh. Go tell your papa, say na me dey come for you. Yeah. Iyo gogo, iyo gogo. Kaije na nke bishop na ego adigo. Iyo gogo, iyo gogo. Kaije na nke bishop na ife adigo. Like play, like play. The person we want chop you run, they beg to stay. Hey. Them say I dey craze. Say which can love be this? They don't know how I feel. Baby, say something. Make we do something. Yeah. Let me hear you say I do. Baby, say something. Make we do something. Yeah. Baby, muna gige bio. 'Cause my bank alerts na bagam, my checking on the bounce, my mansion on na badam. Baby, take a look around. My bank alerts na bagam, my checking on the bounce, my mansion on na badam. Make you take a look around. Ah, yeah. Girl, it's up to you, but I dey pray you say I do. Yeah. Ah, yeah. Oh. Go tell your papa, say na me dey come for you.
I want to marry you. I want to marry you. I want to marry you. Atwende kwa mama papa yo. Oh, I want to marry you. I want to marry you.
Somo katika kitabu cha Hekima ya Yoshua bin Sira, sura ya 26 mstari wa kwanza mpaka wa 4 na wa 13 mpaka wa 16. Heri mumeo akipata mke mwema, hata jumla ya siku zake zitakuwa maradufu. Mwanamke hodari humfurahisha mumewe, naye ataitimiza miaka yake katika amani. Mke mwema ndiye tunu bora, mcha Bwana atafunikiwa huyo kifuani pake. Kwamba mtu ni tajiri au ni maskini, moyo mwema humuia siku zote uso wa kuchangamka. Mke mwema neema humpendeza mumewe. Mke mwenye neema humpendeza mumewe, na maarifa yake yatamnenepesha. Mwanamke mtulivu ni tunu ya Bwana, wala hakuna badala ya mtaalamu. Mwanamke mwenye haya ni neema juu ya neema, tena roho ya utauwa haina bei. Kama lilivyo jua kunapambazuka katika mahali pa Bwana palipo juu sana, ndivyo ulivyo uzuri wa mke mwema katika madaraka ya nyumbani mwake. Neno la Bwana.
Watakatifu wapendwao. Yaani mpaka mkafika uamuzi huo wa kuja hapa kanisani kupata sakramenti hii ya ndoa, mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao. Na Yesu anasema, siwaiti tena watumwa, lakini nimewaita rafiki. Yesu anawaita rafiki. Lakini hayo yanaendana na haya: jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkivumiliana na kusameheana. Na mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo hivyo na nyie msameheane. Zaidi ya hayo yote, jivikeni upendo, ndio kifungo cha ukamilifu. Kwa sababu Yesu aliwaambia wanafunzi wake, amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Na ndoa maana yake ni upendo. Na kama ni maana yake ni upendo, maana yake ni pendo la kimungu, kwa sababu pia Mungu ni upendo. Watu wawili wanapopendana, kila mmoja huwa na mwelekeo wa kupuuza kasoro za mwenzake, na huenda wenzi hao wakaingia katika ndoa wakitarajia mambo mengi kwa sababu ya yale waliosoma katika vitabu au walivyoona katika sinema. Hata hivyo, mwishowe wenzi hao watalazimika kuona mambo kiuhalisia. Kwa hiyo ndoa sio usanii, ni sanaa. Wakati huo huenda kasoro ndogo ndogo au tabia za kiuhuni zikasababisha matatizo makubwa. Hali hiyo ikitokea, Wakristo wanahitaji kuonyesha matunda ya Roho, na mojawapo likiwa ni upendo. Kwa kweli, upendo wa Kikristo si upendo wa kawaida, ni upendo zaidi ya upendo, kwa sababu una nguvu sana. Paulo alifafanua upendo huu wa Kikristo aliposema hivi: upendo ni wenye ustahimilivu na wenye fadhili, hautafuti faida zake wenyewe, hauchokozeki, hauweki hesabu ya ubaya, huhimili mambo yote, huamini mambo yote, hutumaini mambo yote, huvumilia mambo yote. Kwa wazi, upendo wa kweli huvumilia udhaifu wa kibinadamu, huona mambo kihalisi, kwa hiyo hautarajii ukamilifu.
Pili, kusameheana, kuwa mnyenyekevu na udhaifu wake. Kwa hiyo katika ndoa lazima mtambue hilo, na litakalowasaidia tu kupuuza udhaifu wa kila mmoja wenu ni upendo. Kuna wengi wanaodai wana upendo, lakini kiukweli walicho nacho sio upendo, bali ni tamaa au matakwa ya kuhitaji kutimiziwa mambo fulani. Maana halisi ya upendo sio vile unavyotaka fulani akufanyie mambo au jambo fulani. Upendo sio vile unavyojisikia baada ya fulani kukutendea jambo uliloliona jema kwako. Upendo sio vile fulani anavyokufanya ujisikie kwa sababu ya sura yake au umbo lake, bali upendo ni utayari wako wewe kufanya mambo yanayompendeza mwingine, kuwa tayari kuona mwingine ana furaha juu yako. Yesu akasema hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Yeye alionyesha mfano wa upendo kimatendo. Kwa hiyo upendo ni kujisadakisha, ni kujitoa kwa mwenzako bila kujibakisha. Kwa maana rahisi, upendo si jambo linalokuhusu wewe unajisikiaje, bali ni vile unavyotaka mwingine ajisikie. Kwa maana nyingine, utatimiza vyema upendo wako kwa kujitahidi kumfahamu mwenzako, kutimiza yale anayoyahitaji ili awe na furaha, sio kutimiza yale unayotaka wewe kwa makusudi yako binafsi. Kwa hiyo upendo hauvumilii ubinafsi. Upendo unahitaji kumheshimu mwenzako, kumsikiliza, kumfanya akuamini na aendelee kukuamini. Kwa hiyo upendo huo unakusanya mambo mengi ambayo yametajwa na Mtakatifu Paulo katika hili somo la pili. Kusameheana, kuwa mnyenyekevu. Kwa hiyo usipaaze sauti kwa mwenzako, kuwa mpole, kuwa mvumilivu. Mwenzako akikukosea, mkae chini myazungumze na msameheane. Msiende kulala kabla hamjafanya hivyo. Na kama mna upendo, vyote hivyo vinawezekana. Ndio huwa nawapa amri 10 za kila mmoja wenu za kuweza kuishi upendo huo. Amri hizo ni zangu, sio za ninyi, ni zangu, lakini ukitaka kuzifuata nadhani utafanikiwa. Najua wengi watazisikia kwa mara ya kwanza, kwa sababu anaelewa, naona watu wengi hawajawa hapa wakati wa ndoa, kwa sababu nazitoa mara nyingi kwenye ndoa, mara nyingine natoka kwa sababu najua watu wamesharogaroga kuzitoa. Kwa hiyo kuna amri hizi. Kwanza kwa masharti. Amri ya kwanza, usimchukulie mke wako kwa madharau, bali umheshimu kama mwenzio. Amri ya pili, heshima yako kubwa ni kwa mkeo, sio hata kwa familia yako au marafiki zako. Amri ya tatu, mwambie mke wako mara kwa mara alivyo wa maana na thamani kwako. Wa ndoa sasa nataka kuanza kuzungumzia.
Amri ya tisa, usisahau kumkumbatia mke wako kila asubuhi. Na amri ya 10, usiwe hafifu kwa mkeo, hasa kwa mambo yanayohusiana na pesa. Mwezi Aya kwako wewe wewe. Amri ya kwanza, usitegemee mkeo kukupa anasa kama baba yako mzazi alivyokuwa akikupa baada ya miaka mingi ya karibuni.
Hii inaitwa pingu ya maisha, ndio maana yake. Na sasa wao watatamka wenyewe, kwa sababu nikiwaambia waseme baada yako, kuna watu wanakuja baadaye kulalamika, ikitokea matatizo wanaanza kusema unajua Mungu padre ndiye aliniambia niseme baada yake. Sasa wewe sema ndugu yangu peke yako, beba msalaba wako mwenyewe. Ndio hapo kusoma kwa sababu
Mimi Gaspar nakupokea wewe Veronica uwe mke wangu, na naahidi kuwa mwaminifu kwako katika raha, taabu, katika magonjwa na afya, kukusaidia kusudi nikupende na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
Mimi Veronica nakupokea wewe Gaspar uwe mume wangu na ninaahidi kuwa mwaminifu kwako katika raha na taabu, katika magonjwa na afya, kusudi nikupende na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
Ukubaliano huo mliouonyesha mbele ya kanisa, Bwana na authibitishe kwa wema wake, apende kuwazidishia wingi wa baraka zake. Aliyeunganisha Mungu, mwanadamu asitenganishe. Bwana azibariki pete hizi mtakazovishana ziwe ishara ya mapendo na uaminifu.
Veronica, pokea pete hii iwe ishara ya upendo, iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Gaspar, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Tukimkumbuka zawadi ya pekee ya neema na upendo ambayo Mungu amependa kukamilisha na kutakatifuza ndani ya ndugu zetu Gaspari na Veronica, tunaomba kwa Bwana ili ndugu zetu Gaspari na Veronica waliounganika sasa kwa njia ya sakramenti ya ndoa wajaliwe daima udugu na afya. Naomba simame. Tuitikie kwa kuomba utusikie. Mungu abariki agano lao kama alivyopenda kuibariki harusi ya Kana ya Galilaya. Ee Bwana, upendo wao kamili na wenye baraka uwaletee amani,